Meneja wa Young Africans Walter Harrison naye yuko hapa, pengine tutapata kusikia chochote kutoka kwake. Meneja, mnaianza safari sasa ya kuelekea Singida kwenye mchezo wa nusu fainali. Takwimu na historia inawabeba nyinyi ni bingwa mtetezi wa kombe hili. Tueleze maandalizi na kikosi ambacho mmeondoka nacho hii leo.
Kila kitu kinaenda sawa kama ambavyo tumepanga. Tumetoka kuongea nadhani asubuhi tu. Tumetoka kuongea asubuhi na ni masaa machache yamepita tangu tumefika, na sasa hivi tunaanza safari nyingine ya kuelekea Singida kucheza mchezo wetu wa nusu finali wa Azam Sports Federation. Lengo na dhumuni ambalo sisi tumeliweka kama Young Africans ni kuhakikisha kwamba tunaenda kutetea kombe letu, na hatua ya kwenda kuitetea kombe letu inatamatika kwenye hatua ya nusu finali ambayo tunacheza dhidi ya Singida. Tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalitekeleza hilo. Tunajua tunaenda kucheza na mpinzani ambaye ana ubora mkubwa, na quality. Hata ukiangalia jinsi ambavyo wamefanya kwenye ligi unaona sehemu alipo, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja wana quality kubwa. Kwa hiyo tunaenda tukiwa tunajua tunaenda kucheza na timu bora, lakini sisi kama Young Africans lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatetea kombe letu.
Na hali ya wachezaji kiujumla una ikoje?
Uchovu upo kwa sababu ya mbanano wa ratiba na safari ambazo zimekuwa nyingi kutokana na majukumu ambayo tuko nayo ya kuhakikisha kwamba tunaliwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo yes, hatuichukulii kama excuse, lakini tunataka kuhakikisha kwamba tuna jitahidi kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ambayo tumejiwekea, ambayo ni kutetea makombe yetu yote ambayo tumekuwa nayo na Azam Sports Federation ilikuwa mojawapo. Kwa hiyo yes, wamechoka lakini wako tayari kwa ajili ya mapambano.
Mara mwisho mnacheza mchezo wa ndani, mcheza dhidi ya Singida Big Stars, ulikuwa ni mchezo wa ligi ambao kwa dakika 90 mmefanikiwa kupata ushindi. Pasina shaka kuna chochote ambacho mlikitoa kwenye mchezo ule kwa mlengo wa kujifunza, na kwenye mchezo huu wa nusu finali mnakwenda kukingamua. Tusaidie, ni kipi?
Sasa kwa upande wangu mimi kama meneja wa timu, kuna vitu ambavyo viko nje ya majukumu yangu ya kikazi. Nadhani technical bench kwa maana ya head coach Nabi pamoja na wasaidizi wake tayari walishaona nini ambacho wanatakiwa kukifanya kulingana na kile ambacho walingamua kwenye mchezo wa ligi ambao tulicheza pale Singida. So naamini watakuwa tayari wameshafanya kile kinachohitajika kuhakikisha kwamba tuna maintain kile ambacho tuliweza kukipata au kwenda beyond kile ambacho tulikipata kwenye mchezo wa ligi. Kwa hiyo hayo yote yanawezekana na tunaamini tuna uwezo wa kufanya hilo.
Nia na dhamira ya kwenda Mkwakwani ipo?
Zaidi ya 500%.
Mnaenda mkiwa bingwa wa ligi ya NBC, lakini fainali ya kombe la shirikisho, pengine confidence inaongezeka zaidi kwenye mchezo huu nyewe kama Young Africans?
Kabisa kabisa. Moja ya vitu ambavyo vinatupa nguvu ni kutokana na baadhi ya achievements ambazo tayari tumeshazipata kwa maana ya kuweza kuwa bingwa wa Tanzania kwa msimu huu back to back, lakini pia kuwa kwenye finali ya Confederation vinatupa nguvu kubwa, na hata ukiangalia morali ya wachezaji, yes they are tired, lakini wanaonyesha wako tayari kuendelea kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba tunaingia finali na kutetea kombe letu. Kwa hiyo kuweka yote, tunaweka yote nyuma, tunaenda kuangalia mchezo dhidi ya Singida na tuna imani kabisa kwamba tutaweza kuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kutetea kombe letu.
Meneja, tumalize. Mkikaa kambini huwa mnazungumza kuhusu kufanikiwa kutoa treble msimu huu?
Ndio.